Songea TV.
Katika msimu huu sasa kumekuwa na ongezeko la matumizi ya mbolea ya kukuzia aina ya urea, ingawa juhudi kubwa za ufumbuzi zimefanywa na serikali kwa kuingiza mbolea kwa awamu tofauti tofauti. Awamu ya kwanza mwezi wa kwanza iliingia meli yenye tani 10,000 mbolea ambazo zilisambazwa kwa wakulima, na meli ya pili yenye mbolea tani 43,000 ambayo inaendelea kushusha katika bandari ya Dar es Salaam, na malori yanazipakia mbolea hizo kwa lengo ya kuzileta katika mkoa wa Ruvuma na kuzipeleka kwa wakulima. Wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma, hasa wale wanaosambaza mbolea, wanaaswa kwenda Dar es Salaam kuchukua mbolea na kuzisambaza kwa wakulima kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Kutokana na upungufu wa mbolea ya urea, tunawashauri wakulima kutumia mbolea mbadala za kukuzia mazao yako endapo mbolea ya urea itakuwa haipo sokoni. Mbolea hizo ni SA, Keni, Minjingu Top Up, Yala Silio, Yala Amidas na Yala Sulfan. Mkoa wa Ruvuma na halmashauri zake umepewa jukumu la kusimamia mwenendo wa bei za mbolea kwa mujibu wa sheria ya mbolea ya mwaka 2009 na sheria zake kama zilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2011 na 2017. Mbolea zinazohusika katika mfumo wa manunuzi ya mbolea kwa pamoja au BPS ni urea na DAP, na bei zake hupangwa kwa kuzingatia umbali wa maeneo ya pembezoni kama ifuatavyo. Mbolea ya urea kwa msimu wa 2019 na 20 kwa halmashauri ya wilaya Madaba, bei ya mkulima imepangwa maeneo ya mbali, eneo la Mtiangimbole, isizidi, mfanyabiashara anapouza mbolea asizidi shilingi 55,195 kwa mfuko wa kilo 50. Na kwa upande wa Mbinga vijijini, eneo la Muungano, bei ya mkulima ni isizidi 56,424. Mbinga mji, eneo la mbali ni Kihungu ambako bei yake ni isizidi 55,884. Na Mtumbo bei imepangwa kuzingatia eneo la mbali la Magazini ambapo mbolea isizidi 56,364. Nyasa eneo la mbali ni Mipotopoto lisizidi shilingi 56,844. Songea vijijini eneo la mbali ni Muhukuru Lilai isizidi 55,531. Na Songea mjini eneo la mbali ni Mwenge Mshindo lisizidi 55,195. Na Tunduru eneo la mbali ni Kalulu kuelekea Lindi lisizidi 54,775. Swala la ufunguaji mifuko limeshika kasi sana. Hii tabia ya watu kufungua na kuuza kwa kupima mbolea kwa matumizi madogo madogo ya bustani hairuhusiwi. Hairuhusiwi kufungua mifuko ya mbolea na kuipima, kwani inaharibu ubora wa mbolea. Ukifungua mfuko, mbolea inapotea, ule ubora wa mbolea unapotea kwa mvuke na mwingine unayeyuka, unapotea kwa njia ya maji. Makapi yanayobaki ndiyo yanayouzwa kwa mkulima, akipeleka kwenye shamba, shamba linakuwa halina ubora, mazao hayafanyi vizuri, na hivyo mkulima kulalamika. Kwa hiyo hilo ni kosa, na atakayebainika itampasa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Songea